Smile, fuck smile, minacheka kiuo.
Sasa Zuu, unajua siku ile kwana wewe ulilazimisha tukaenda kwenye mjumba, sawa eh? Ulifosi ukasema oh, umetingwa sijui umeshikwa nini, tukaenda kwenye mjumba. Sawa, tukaenda, lakini jambo halijafanikiwa. Kiukweli ulinikatili sana. Mimi sitaki kuzunguka sana hapa, cha msingi fanya juu chini, uwa ratiba zako zote, twende kwenye geto saizi nikajilie vitu vyangu, kwa sababu siku ile yani ilifikia stage mpaka mimi nikaanza kuwasumbua watu wenye maduka kununua sabuni, nikataka kupandisha bendera kwa mkono mmoja, lakini yoyote tuachane nayo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hivyo MKINGA unazo kichwani kweli?
Ninazo nini sasa?
Akili zimo kichwani?
Zimo eh. Sasa kwa wewe unaniona mimi punguani?
Nisikilize. Siku ile kweli nilikwambia tuende wapi?
Mjumbani.
Lakini kwa akili zangu za kibinadamu nilitegemea wewe utajiongeza kama mwanaume. Utatafuta hata sehemu yoyote ile. Aya sawa, tukaenda. Tumefika kule hapo, tumeenda maeneo ambayo kabisa unajua unajulikana. Wewe umesema una familia, kwa nini tuende sehemu kama ile? Na tulivyokuwa tunaenda ulikuwa uone.
Sikiliza, mimi masuala ya mimi kwamba kujulikana sehemu, mimi ni aliwatani, najulikana mtaa mzima hapa.
Hivyo.
Eh, sasa hayo mambo hemu achana nayo yote hayo. Fanya unachojua bwana, twende kwangu. Twende geto.
Yaani hiyo imeisha kama ilivyokuwa. Itabaki hivyo hivyo. Sihitaji tena. Yaani sitaki.
Wewe usiniletee pigo hizo bwana, wewe twende bwana. Ah, wewe sikia bwana.
Niache.
Nikuache nini sasa? Twende bwana wewe.
Siendi popote.
MKINGA?
Eh?
Vipi?
Shwari ya vipi? Wewe naye nini babu kudandia dandia treni kwa mbele?
Ansi.
Zuu.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima za siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Kumbe upo.
Eh, mimi ndo mitaa yangu hii.
Jamani kweli?
Kweli. Twende tu nyumbani kwangu hapo sio mbali.
Wewe naye ni vipi kudandia treni kwa mbele babu? Sasa hii Mbombo kla. Pumbavu wewe.